Chini ya mwenyekiti, katibu na wajumbe wake wote na waandishi wote wa habari wa mkoa wa Mara kwa kukubali wito wangu wa kuja leo hapa kuweza kuzungumza mustakabali wa tasnia ya habari na wanahabari katika mkoa wa Mara. Ninawapeni shukurani sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongezeni wanahabari wa mkoa wa Mara kwa kazi mzuri ambayo mnaifanya kwa kipindi ambacho nimekuwa mkuu wa mkoa hapa Mara toka 25 mpaka leo hii zaidi ya miezi 7. Mmefanya kazi zenu vizuri na kwa uweledi mkubwa sana. Hongereni sana. Sasa mimi kwanza nafahamu umuhimu wa wanahabari, na mimi mwenyewe ni mzoefu katika masuala ya habari. Nimeshawahi kuwa mmiliki wa chombo cha habari Lindi FM radio kule Lindi. Lakini pia nimeshawahi kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge inayohusiana na masuala ya habari kwa mwaka mmoja, na hatimaye nikawa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya jamii ambayo ilikuwa pia inaisimamia sekta hii ya habari kupitia Wizara ya Habari. Nimeshawahi kwenda katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu kwa ajili ya masuala ya habari. Kwa hiyo ninao uzoefu wa kutosha kabisa katika eneo la habari. Kwa hiyo ninafahamu umuhimu wa habari, habari zile zinazoitwa hard news, lakini soft news, na ninafahamu umuhimu wa waandishi wa habari. Kwa hiyo kwanza nimewaiteni kuwahakikishieni kwamba mimi mkuu wa mkoa wa Mara nitaendelea kuwa jirani sana, mlezi wa karibu sana na wanahabari na vyombo vya habari katika mkoa wa Mara. Na ndio maana leo nilisema tukae tuzungumze, tufahamiane, mimi niwafahamu nyie, lakini tatu tuzungumzie juu ya hali ya habari katika mkoa wetu wa Mara. Kwa hiyo ninawashukuruni sana. Lakini pia mimi ni muumini sana wa masuala ya uhuru wa habari. Nakumbuka nilikuwa pale Arusha, wanahabari walikuwa pale Arusha, ndio kuna mambo mengi sana yanayoandikwa. Kila mtu akiibuka ni mwandishi wa habari, lakini uandishi wa habari ni fani, uandishi wa habari ni taaluma, uandishi wa habari ni profession kama profession nyingine. Sasa huwa mimi hata ungekuwa rafiki yangu, huwa sikuambii nini uandike nini usiandike, kwa sababu katika masuala ya habari ni lazima tuzingatie uhuru wa habari. Utakachokiandika ndicho kitakachoniwezesha mimi aidha kukitolea maelezo au kutoa ufafanuzi, lakini siwezi kukuambia usiandike hili. Hata yule mwandishi aliyeandika Sauti ya Mara iliandika hapa kuhusu Rorya, na mimi nikafanya research yangu nikajua habari iliyoandikwa haikuwa sahihi, wala sikuwa na haja ya kumtisha mwandishi wala chombo cha habari. Na mimi niliita wanahabari wengine nikaeleza ukweli. Kwa hiyo from there msomaji mwenyewe atajaji data za mwandishi na data za mkuu wa mkoa. At the end ataamua kusema chombo hiki ni credible au sio credible. Credibility ya mwandishi wa habari inatokana na umahiri wake wa kuandika mambo ya ukweli. Whether mambo haya yanamfurahisha kiongozi ama yanamchukiza kiongozi, lakini mambo yenye ukweli. Kwa hiyo hapa ninaendelea kutoa wito kwa wanahabari kuandika ukweli. Sasa ukweli una tabia moja. Ya kwanza, ukweli unaudhi. Ukweli haufurahishi. Ukweli unauma. Ndio maana dini ya Kiislamu inasema sema kweli hata kama ukweli unauma. Lakini kwa kiongozi wa aina yangu, mi siumizwi na ukweli, ila ninajua ukweli unanipa changamoto ya kutafakari upya Utendaji wangu na utendaji wa mamlaka nilionayo. Kwa hiyo hata siku moja siwezi kumchukia mwandishi anayeandika ukweli. Huwa mimi ni mfuatiliaji sana wa habari. Habari za kwenye mablogu, habari za kwenye online TV, habari za kwenye magazeti. Kila siku ni lazima nizisome habari zote zinazoandikwa kuhusu mkoa wa Mara. Na zile habari ambazo zinatakiwa kuchukua hatua nitachukua hatua. Habari ambazo mwananchi anatafuta misaada nitaelekeza halmashauri au mkuu wa wilaya kuzifuatilia kwa kina na kuchukua hatua. Kwa hiyo waandishi ni chemchem. Waandishi ni mkono mwingine unaotumika na serikali yetu katika kujitathmini, lakini pia katika kushughulikia kero za wananchi. Kwa hiyo mimi waandishi kwangu ni marafiki. Ni marafiki ambao nazingatia mipaka ya kazi yao, na heshimu kazi zao. Na ningetamani na wenyewe waheshimu kazi yangu. Tukiishi kwa kuheshimiana na kila mtu kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa tasnia yake, kwa mujibu wa sheria, kanuni na maadili yanayotawala kazi zetu, basi mambo yatakuwa mazuri sana. Kwa hiyo ningetamani kuona waandishi wanafanya kazi zao ndani ya mkoa wetu kwa uhuru, lakini pia mmetoa wito kwa ulinzi wa waandishi, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa ninawahakikishieni na wakuu wa wilaya nitazungumza nao, na mnapopata taarifa ambazo zina tishio dhidi yenu, toeni taarifa kwa wakuu wa wilaya na kwa mkuu wa mkoa. Sisi ndio wenye viti, sisi ndio tunajua kwamba kwa taarifa hii ambayo tumeletewa, mamlaka gani inastahili kuichukulia hatua au mamlaka gani inastahili kufanyia uchunguzi. Msitoe taarifa kwa watu ambao mmewatajataja hapa. Sisi ndio tunafahamu taarifa hii niipeleke kwenye mamlaka gani ili mwandishi aendelee kulindwa. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Lakini pia leo nimewaita maafisa habari wote, na mmesema kwamba anayemlipa mpiga zumari ndio anayechagua nini wimbo. Lakini hapa hapa tuko mjini hapa, na kuna wengine wamesema ni maafisa habari kutoka Musoma mjini, lakini hapa Musoma mimi sioni hata habari zinazomhusu mkuu wa wilaya sizioni, zinazomhusu mkuu wa mkoa sizioni, zinazohusu serikali sizioni, na hapa ndo makao makuu ya mkoa. Ni lazima maafisa habari kuwa wabunifu. Ni lazima kuzitumia local televisions zetu, online television zetu kwenye maeneo yetu. Lakini pia haya yote yaliyosemwa, maafisa habari ngazi zote, wilaya, mkoa, nyinyi wenyewe lazima mtathmini uhusiano wenu na wanahabari. Yaani hawa ndio stakeholders wenu. Ni sawasawa na mimi stakeholders wangu miongoni mwao ni wakuu wangu wa wilaya, halafu wako sita, halafu nikisikia wamekaa kikao wanamlalamikia mkuu wa mkoa, nina lazima nijitafakari kwamba je, hapa kuna changamoto ya mahusiano. Hawa kama hawatakuwa na taarifa sahihi, obvious watalalamika tena. Kwa hiyo maafisa habari mlioko hapa, pateni hiyo changamoto na tuone mabadiliko, na mjue kwamba mkuu wa mkoa ni mtu wa habari, ni mwanahabari pia. Mimi siandiki, ila mimi mwanahabari. Nimekaa kwenye tasnia ya habari, nimeisimamia tasnia ya habari kupitia kamati ya bunge, lakini pia nimemiliki vyombo vya habari. Najua ukitaka mkoa uende mbali lazima uende na wanahabari. Ni lazima hadhi ya ofisi ya mkuu wa mkoa ilindwe. Na mimi huwa siku zote naongea yaliyoko moyoni kwangu. Siishi fake life wala sitoi maneno fake.
Si imani yangu katika hayo. Mkuu wa mkoa anafanya tu, mnawakodia kosta waandishi, tunakwenda nao wote site, tunafanya ziara yetu ya siku 3-4 kwenye miradi mikubwa, na waandishi wa mkoa wote wao wenyewe wako 37 tu. Lakini mwisho niwakumbushe kwamba mkoa wa Mara ndio kiongozi wa siasa za nchi hii. Uhuru wa nchi hii ulianzia mkoa wa Mara chini ya baba wa taifa. Lazima tujivunie hilo, ndio icon yetu sisi. Kwa hivyo sisi ni lazima tutoe uongozi kwa mikoa mingine. Lakini siku zote ninasisitiza mkoa wa Mara 36% ni ziwa Victoria, 36.2% ni hifadhi ya Serengeti. Maana yake mkoa wa Mara asilimia sabini na ngapi? 72 ni ziwa na Serengeti. Kwa hiyo ardhi wanaoishi binadamu mkoa wa Mara ni 28% tu. Ndani ya 28% kuna ng'ombe milioni 2, kuna mbuzi 500,000. Ndani ya 28% hiyo kuna binadamu milioni 2,300,000. Je, unategemea migogoro ya ardhi haitakuwepo? Je, tunaweza kumaliza migogoro yote ya ardhi? Kwa hiyo, lakini pia migogoro ya zamani ikiisha, migogoro mipya sinaanza. Hii hauwezi kumaliza. Hata wewe mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mara, matatizo yako yameisha. Na wewe unategemea tuambie mwaka gani yataisha? Matatizo hayaishi, kwa sababu matatizo ndio maisha. Kwa hiyo mimi nawashukuruni, asanteni sana, endeleeni kuchapa kazi. Kunapokuwa na mkwamo wowote, ofisi yangu iko wazi kwa ajili yenu na wanamara. Ninachukia na tabia ya baadhi ya watu. Tunatangaza hapa, tuna kliniki ya ardhi inayoendelea, migogoro yote tunaishughulikia pale, lakini hawa watu hawaji kwenye migogoro hiyo ya ardhi wala kliniki hizo. Lakini wakija viongozi, unakuta kundi la watu 400 limejitokeza pale, sasa mimi na mgogoro, mimi na mgogoro. Hii ni kuwaambia viongozi wa kitaifa kwamba sisi tulioko hapa hatuwasikilizi wananchi, kitu ambacho si kweli. Kumbe wako baadhi ya watu wameshazoea uongo. Nyinyi mlioko waandishi, mlioko Tarime, hatujaja pale Tarime siku 5. Hatujakaa hapa Musoma siku 5. Hatujaenda kule Bunda. Sasa kwenye official occasion hawaji. Wanasubiri kiongozi aje kwa siku moja tu. Kwanza mimi, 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 mimi. Lakini unajua kwa nini watu hao wanafanya hivyo? Kwa sababu ni waongo, wanataka kuwarubuni viongozi. Wakijua kiongozi kwa kipindi cha masaa 2 hawezi kuwasikiliza kwa ufasaha na kukusanya ushahidi kwa watu 100 walioko pale. Kwa hiyo wanaamini kiongozi atatoa maamuzi ya haraka haraka yatakayompa yeye haki, kumbe swala lake liko mahakamani pale, halisemi vizuri. Tuendelee kuwaelimisha watu wetu, hayo mambo yashapitwa na wakati. Viongozi wana hekima kubwa, wanafahamu kwamba wananchi hawa hawasemi ukweli. Kwa hivyo wajitokeze pale tunapowaita kwenye kliniki za ardhi. Pale tumekwenda pale Tarime kukawa na watu uwanja mzima kero. Tukafikiri labda kuna kero za ukweli. Tumeita kliniki ya ardhi pale, wanakuja watu 40. Watu 40 si tumewamaliza siku moja tu. Tuna siku 5. Kwa hiyo kliniki inaendelea. Waambieni wananchi waje kwenye kliniki za migogoro ya ardhi. Lakini nimejiwekea utaratibu, nimekusanya orodha ya vijiji vyote katika mkoa wa Mara ambavyo havijawahi kupitiwa na mkuu wa mkoa yoyote toka mwaka 1961. Ninaandaa ratiba ambayo nitavifikia vijiji hivyo vyote. Kama gari haiendi tutaenda kwa pikipiki, ili mradi kijiji iko tukifikie na tutawasikiliza.